Na ndio maana rais amesema sasa ni wakati wa mazungumzo. Hizi ambazo mtaki tumetoa, imebaki hizi zingine. Haya marekebisho mnaotaka mengine kama ya mawaziri ambao ni wazembe, hata mimi na support wafutwe kazi. Kama kuna mtu anacheza, wafisadi waliopora mali ya nchi washikwe, waregeshe mali na wawekwe ndani. Nakubali. Lakini haya ya maandamano ya kupiga duka za watu, kuumiza watu, kuchoma magari, hayo ndio mimi sikubali. Mimi nataka nchi ya amani. Na unaona mimi natembea kwa amani kwa sababu watu wa Nyali wanajua kazi nimefanya. Na wale walikuja 20 kufanya, hata wanahabari mlikuwa wengi kushinda wale walikuja kufanya maandamano. Si ni kweli? Ni watu 20 ambao si wa Nyali. Watu wa Nyali wametulia, wanajua hapa ni kazi tu. Kwa hivyo tuwacheni siasa sasa, maji yamemwagika, sasa tujenge Kenya, tudumishe amani, tushikamane, tueneze, tuwe mabalozi wa amani, tuwaambie watoto wetu hakuna haja ya kuchoma duka ya mtu, hakuna haja ya kudunga mtu kisu, hakuna haja ya kumwibia mama kitu fulani. Tuwaambie ya kwamba matatizo husuluhishwa kwa kuzungumza. Tume ya SRC iko pale kwa mujibu wa katiba. Sisi wabunge hatukai chini tukajiongezea mshahara. SRC inaongezea wafanyikazi wote wa serikali Kenya nzima mshahara. Na wakiongeza, sio sisi tumewalazimisha kuongeza. Lakini nataka kuambia SRC ni makosa kuongeza wakati nchi iko katika hali hii. Na nataka kuambia SRC ikiwezekana muipunguze. Wakati sasa hivi ni wakati wa kujenga nchi. Na hii SRC haijaongeza sasa hivi, ni bad timing. Unasikia kuna wakati uko mahali pabaya, wakati mbaya. Imekuja bad timing. Hizi ni vitu zilifanywa last financial year ambapo zinakuja kureflect kwa hii financial year mpya. Kwa hivyo ni vitu za kitambo, mwaka umefika, umelapse, inaanza kutekelezwa. Hakuna mbunge amekaa chini akasema niongezewe. Na kama ameongezewa ni shilingi 14,000. Watu kati hata wakitaka 100,100 tutakubali. Lakini wakati huu ni wakati wa amani.